Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ni hofu ya kila mzazi kuweza kutaka kujua ni mahali gani haswa mtoto wake ataelekea. Kwa sababu gani? Baada ya Zari kuweza kukubali na kuthibitisha kwamba watoto wake watakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuja kumuona baba yao na ndugu zao ambao wapo huku, ndipo ambapo simu moja tu ambayo aliweza kuipiga mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady kwa baba watoto wake huyo Diamond Platnumz ambaye ni baba watoto wawili kwa upande wa Zari, kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan, lakini si kwamba ana watoto hao tu. Bwana Zari anakwambia baada ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba nini hasa kitakuwa kinafanyika huku, na kwa kutokana na lile jambo ambalo tayari wamekwisha kubaliana kwamba watoto watakuja na mipaka imekwisha funguliwa. Kwa hivyo tayari ni rasmi, muda wowote watoto hao watatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuja kumuona baba yao. Jambo ambalo kiukweli wengi walikuwa wakilisubiri kwa hamu, lakini walikuwa wakilisubiri kwa muda mrefu zaidi. Zari mwenyewe pia alitaka kujua, je, ni maandalizi gani hasa Platnumz ameweza kuyaweka kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu ni muda mrefu kidogo Platnumz alikuwa hajaweza kuonana na watoto wake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya kuweza kujua nini hasa kimezungumziwa, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Zari alithibitisha hilo na kupitia ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya mume wa Mama Dangote kwa hivi sasa, kuweza kuposti video ambayo ilikuwa ikiwaonesha watoto hao wakifanya mazungumzo na mama yao na kwa namna gani watakavyoweza kureact pale ambapo watakuwa wamefika hapa nchini Tanzania. Lakini jambo hilo naweza nikasema moja kwa moja Nillan aliweza kuwa akimjibu mama yake kwa kila jambo ambalo alikuwa akimuuliza, je, itakuwaje utalia ukienda kwa bibi na baba? Akajibu hapana. Lakini kwa upande wa binti Tiffah, yeye kwa upande wake hakuweza kujibu chochote kile, na pale ambapo mama yake aliamua kumface direct na kumuuliza, je, itakuwaje kwa wewe mrembo wangu? Na Tiffah alikili na kusema kwamba hawezi kujua kwa sababu vitu vingine ni emotional ambazo hutokea wakati muafaka, na hivyo basi mtu anashindwa kuzielezea kwa wakati ule pale ambapo anaulizwa. Kiukweli jambo hilo naweza nikasema Zari ameamua sasa kumpigia simu Platnumz na kumuuliza, je, ametengeneza mazingira gani na mazingira rafiki kiasi gani, kwa sababu watoto hao wamekuwa wakitumia muda mwingi zaidi kuwa na mama yao. Sasa mama yao amepata udhuru ambao inaonekana moja kwa moja hatoweza kufika nchini Tanzania, na hivyo basi watakao kuja ni watoto, na licha kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwachukua hapa nchini Tanzania, hivyo basi ametaka kujua, je, ni wakati gani ule ambapo yeye atakuwa hajafika bado. Platnumz ameweka mazingira gani ya kuweza kuwa rafiki na watoto wake, kwa sababu tunatambua Simba amekuwa busy sana na kazi. Kwa hivyo je, watoto watakuwa wakishinda na nani hasa? Lakini pia vile vile ikitokea issue kama hiyo, watoto wameamua kuwa watakuwa wapweke zaidi, na hivyo jambo hilo Zari aliamua kupiga simu na kutaka kujua ukweli halisi wa jambo kama hilo, kitu ambacho kiukweli kila mmoja ameendelea kumpongeza sana Zari kwa sababu ni moja ya harakati au majukumu ya mzazi ambayo anapaswa kufanya, hasa hasa kwa upande wa kina mama, kwa sababu tunatambua akina mama ndio watu pekee ambao wamekuwa wakiumia sana na vitu ambavyo vinakuwa vinawatokea kwa watoto wao. Lakini jambo hilo kiukweli naweza nikasema Platnumz na familia yake wamejipanga vyema, na hasa kwa upande wa mama yake mzazi na Platnumz mwenyewe Bi Sandra, yupo makini zaidi kutokana na jambo hilo. Lakini pia vile vile Uncle Shamte, familia nzima in short naweza nikasema wamejiandaa vyema, jambo ambalo Zari mwenyewe pia amekili na kusema kwamba ameendelea kufurahishwa nalo sana kwa sababu alikuwa hategemei kuona mapokezi ya namna hiyo. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Platnumz alikuwa amewamisi sana watoto wake ambao hajawaona kwa muda mrefu, na hivyo basi sasa ambapo wanakuja ni jambo ambalo kiukweli hata yeye atafurahi kwa ajili ya kuwa na watoto wake ambao ni kwa muda mrefu kidogo hajawaona. Jambo hili ilikuwa ifanyike mwanzoni kabisa wa mwaka huu 2020, lakini lilishindikana kufanyika kutokana na jambo ambalo lilikuwa limeikumba dunia. Lakini pia vile vile nchini Afrika ya Kusini kulikuwa kuna sintofahamu kutokana na janga hili, pia mipaka ilikuwa haijafunguliwa mpaka hivi sasa. Lakini baada ya tu mara mipaka kuweza kufunguliwa, ndipo ambapo Zari ameamua kuwahakikishia watoto wake kwamba watakuja kumuona baba yao na familia yao iliyopo huku, jambo ambalo kiukweli ni haki mojawapo ya msingi kwa watoto, kwa sababu watoto wao hawana kosa wala hawana tatizo lolote lile na familia yao, na ni vyema Ajili yaweza kuja kuiona familia yao ambayo ipo huku nchini Tanzania, kwa sababu tunatambua bibi yao, baba yao wote wapo huku, na wao wakiwa wamekili na kutangaza kabisa rasmi kwamba wapo tayari kwa ajili ya kutua nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kutembelea makazi yao na pia vile vile kwa ajili ya kuiona familia hiyo, na zile taarifa na tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea baina ya wawili hao kati ya Platnumz na bibi Zari the Boss Lady ndizo ambazo kiukweli huenda zikawa zinaenda kufanyika huko. Kiukweli naweza nikasema ni jambo zuri, na pia vile vile ilikuwa ni kiu kubwa zaidi ya mashabiki kuweza kuwaona watoto hao wakija kwa baba yao, kwa sababu ni moja ya majukumu au moja ya haki za msingi mtoto kuweza kuja kumwona baba yake, na jambo ambalo kiukweli kwa sasa linakuja kuonekana litafanyika kwa ukaribu na kwa asilimia kubwa limekwisha kamilika, licha ya kwamba Zari hajaweka taarifa au hajaweka tarehe rasmi ya kwamba watoto hao watatua nchini Tanzania siku gani. Hivyo basi hiyo imetosha kuonesha kabisa kwamba hao watoto watatua hapa nchini Tanzania, na hivyo basi watu waendelee kuwa wapole, lakini pia vile vile jambo hilo litafanyika kwa ukaribu na kwa asilimia kubwa naweza nikasema limekwisha kamilika, kwa sababu Platnumz mwenyewe ameendelea kufanya maandalizi ambayo kiukweli huenda hata bibie Zari the Boss Lady akawa tayari amekwisha mridhisha na yupo tayari kwa ajili ya kuachia watoto waweze kuja nchini Tanzania. Kiukweli naweza nikasema hii inaweza ikawa ni moja ya furaha kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wakizungumza maneno makali ambayo kiukweli yalikuwa yakiendelea kumkwaza na kumuumiza Platnumz siku zote, pale ambapo walisema kwamba labda huenda Zari akawa ni mtu ambaye amefanya ukatili kwa upande wa Simba, baada ya kuonekana kwamba huenda akazuia watoto wake hata kupokonya uraia ambao watoto wake sasa wangeweza kuonekana kwamba ni raia wa nchini Afrika ya Kusini na si wa Tanzania. Jambo hilo ambalo Zari ameweza kukataa kabisa na kusema kwamba hawezi kuwanyima watoto wake uhuru kwa sababu wanao uhuru, na licha kwamba baba yao bado mzima, familia yao, ukoo mzima upo. Hivyo basi wanayo kila haki ya kuweza kuja kuiona familia yao na kuja kuwaona ndugu zao, na si kwamba wanaweza wakapokonywa uraia wao. Jambo hilo halipo. Yeye kama mama anajivunia kuona watoto wake bado wanayo malezi au wanapata malezi ya pande zote mbili, kwa maana ya upande wa baba na upande wa mama, jambo ambalo kiukweli lilikuwa likiwapa au kuwachanganya mashabiki wengi zaidi wa Platnumz, na jambo hilo kwa sasa inaonekana kabisa kwamba Zari amekwisha maliza utata na mashabiki wote kuweni na amani. Na kwa wale wote ambao mlikuwa mkimshabikia Diamond Platnumz na mkileta maneno kwamba je, itakuwaje, aminini kwamba jambo hilo limemalizika na Platnumz hana tofauti yoyote ile na bibie Zari the Boss Lady, licha ya kwamba kwa sasa inasemekana wawili hao wapo kwenye mahaba mazito, na hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea kufanyika, na huenda labda jambo hilo wakalitangaza siku za hivi karibuni baada ya Hamisa Mobetto kuweza kukataliwa katika hii familia. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.